Ai. Ali. Embo amka tupate daku ndugu yangu.
Unasemaje?
Amka tupate daku muda huu alfajiri.
Tupate upate.
Ah. Hivi Ali una nini wewe? Nimekuamsha chumbani, umeniona sina akili. Umeamua kuja hapa kwenye kochi. Eh? Acha mambo yako bwana. Embo amka tukapate daku shehe.
Pata wewe, mimi sijisikii kula daku bwana wewe. Mbona tunakusumbuana bwana? Hebu niache wewe.
Tutafungaje bila kula daku Ali? Daku ni sunna. Embo amka ndugu yangu.
Hamza. Wewe mbona unakuwa haujui Kiswahili? Mbona unaniweka kwenye wingi aka mimi sihitaji kuwepo huko. Weka umoja, jiweke wewe, sio ni, sio tuta, sema nita. Utapataje? Ndio unataka useme hivyo. Wewe unaniwekaje kwenye wingi? Hebu nitoe. Remove me.
Ali, muda unakwenda ndugu yangu, muda huu. Utakuja kujutia unachokifanya. Amka tukale daku.
Wewe bwana wewe, nisikize kitu kimoja. Mimi sihitaji kula daku kwanza. Alafu mimi najiamini. Tofauti na wewe mzembe mzembe. Wewe usipokula daku unaonekana haufungi, lakini mimi hiyo juzi imepita bila daku. Jana imepita bila daku. Na leo wenyewe msiri afu shega. Niache nilale. Nasumbua na bwana. Kula kama unaona mali kula daku, kula. Tuko kama mwanamke mwanamke bwana.
Haya ndugu yangu.
Alafu usinisonye. Naomba usinisonye. Tafadhali. Yaani mimi fanya vyote, ukinisonya tu tunakorofishana. Hey. Haya. Nichafue tu.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Nasikia mwenzio alikuwa anakuamsha hapo mle dako. Umemkatalia kato kato.
Jamani. Ndio hii daku mna trend sana. Alafu labda niwaulize swali. Kwani mimi ndio Muislamu wa kwanza ninayefunga bila kula daku? Eh? Alafu kama ulikuwa hujui mzee wangu, mimi ninawezekana nikawa strong kuliko huyo unaomzungumzia mzee wa ndako.
Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam alituamrisha tule daku kwa muda, tule daku kwa suna na baraka.
Daku, usingizi, vitu viwili tofauti. Sasa mimi mzee wangu, labda nikwambie kitu kimoja. Useme daku, useme usingizi, mimi naenda kwenye usingizi. Daku naachia wewe na mwanao huyo.
Tezetu,
Ndugu yangu Bwana Rashidi, mimi kiukweli siwezi kuenda hiyo sehemu kwa sababu nimechoka sana. Yaani nimechoka kweli kweli. Siku ya jana sikulala vizuri kiukweli.
shida nini tena?
Ah, ndugu yangu, pale nyumbani kiukweli ni makelele baina ya mzee pamoja na ndugu yangu. Yaani wana makelele kiasi cha kwamba yani huwezi kulala vizuri. Jana eti wananiamsha saa 9. Ni ile daku. Daku, daku. Nimewambia mimi nimeshafuturu. Nimeshiba futari jamani. Nikiendelea kula hapo nitavimbirwa. Kelele zilizotokea hapo. Hey, 9, 10, 11, 12 wewe unanipigia simu. Sikulala vizuri. Mpaka unakera.
Naomba nikufahamishe kitu rafiki yangu. Daku sio kwa ajili ya kushiba. Daku ni kwa ajili ya sunna. Amka zako usiku, hata kama umeshiba, amka usiku. Chukua vipande vyako vitatu tu vya tende. Chukua na glasi moja ya maji, kunywa, tafuna vipande vitatu vya tende, unarudi unapumzika. Daku ni baraka ndugu yangu.
Mungu wangu. He, kumbe elimu ipo jamani. Yaani hapa ndugu yangu kiukweli elimu ulionipa ni kubwa. Kwanza ubarikiwe sana ndugu yangu. Bwana Rashidi, hii elimu ni kubwa. Jamani Waislamu tusome jamani.
Tusome, tuvijue vitu jamani. Sasa kama hii jamani, kumbe ilikuwa kuna umuhimu ya kula daku. Nimekuelewa sana ndugu yangu. Tunaweza tukaenda. Ubarikiwe ndugu yangu. Sasa hapo
Utavimbiwa.
Hamza. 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 Oho. Hamza. Tapiana lawama sasa. Na hesabu moja mpaka mbili. Hamza. Yaani mimi nimeita wewe, nimekuita wewe na nimeita baba, lakini hamna anaitika hata mmoja. Sasa na hesabu moja mpaka tatu. Usipokuja mimi hivi vyote navifyeka na juisi na kunywa. Sitaki lawama.
Wewe bwana vipi napigizana kelele sana za usiku tena ndugu yangu?
Sana za usiku. Wakati mdada unasema sana za usiku, daku muhimu.
Ah, Ali huyo. Ah, kimekusibu nini ndugu yangu?
Kaa ule, njoo ule. Kaa ule ndugu yangu.
Ali huyo.
Hali.
Aha. Leo umejua umuhimu wa daku eh?
Wenyewe wanasema daku ni sunna. Hiyo imetoka kwa Bwana Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Wacha we.
Kunywa juisi.
Ah.